Oi, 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 yes, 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 wana FABIDIGO TV, karibuni sana katika siku ya leo, siku ambayo tunaleta habari zinazotokea katika uwanja wa Mkapa leo. Siku ya leo ni hatari, siku ya Jumapili, mvua inanyesha kidogo huku maeneo ya Temeke inanyesha mvua ya rasharasha. Nasi FABIDIGO TV tukiwa ili tuwape habari zinazotokea, updating za hapa. Tukianza na habari ya kuongea kitu tulichokipata kuhusiana na kocha wa Yanga ambaye anajiita Nabi. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo FABIDIGO katika FABIDIGO TV. Mimi ni FABIDIGO, nimewaletea habari na maneno machache aliongea kocha wa Yanga Nabi. Amesema kwamba yeye mpaka timu hii imefika fainali ya Yanga Sport Club, kwamba sio bahati bali ni kujipanga na kuelewana na wachezaji na wachezaji wake wanavyomuelewa anachokitaka. Amesema siku ya leo ni siku kubwa katika historia ya Tanzania, pia ni siku kubwa kwa wanayanga na ni siku kubwa Afrika kwa fainali ya Afrika ambayo ni fainali hiyo ya shirikisho. Nabi ametamba, amesema mwendo ni ule ule, anachokihitaji yeye ni kombe, kwamba anahitaji kombe. Sasa wakati anahitaji kombe anataka kitu kieleweke. Naomba nieleweke kwamba kocha Nabi amesema ushindi lazima na lazima achukue kombe. Nabi ameongea kwamba wachezaji wake wako imara na wachezaji wake wako tayari kisaikolojia kwa ajili ya mchezo huu ambao utachezwa katika uwanja wa Mkapa, fainali ya kwanza ambayo inaanzia hapa Tanzania na kwenda kumalizia kule Algeria. Ni siku nyingine tena tunaweza kusema ni habari iliyokubuu na mashabiki wa Yanga wakiwa wanangojea ni kipi kitatokea siku ya leo, maana mechi imeanzia nyumbani. Kitu cha kwanza tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na comment. Habari nyingine zitakuja kulingana na tunavyozipata. Asante sana.